Kwenye maisha yako. Maana Mungu analiangalia neno lake. Kumbuka, Hezekia analetewa taarifa mbaya kwamba tengeneza mambo yako ya ndani, maana Mungu amenituma kwamba hakika utakufa. Wewe ungesema tu basi, hiyo hakika ya Mungu haina mabadiliko. Haya, nitakuombea upone kwa jina la Yesu. Mungu analiangalia neno lake, kwa sababu Hezekia alijua kuna neno fulani Mungu alilosema kwamba mtu akienda sawasawa na njia zangu hakika atakufa kwenye uzee ulio mwema. Sasa huu kufa kwangu mimi Hezekia hakuna uzee, kwa hiyo ni lazima nidai haki zangu. Haki zake ilikuwa ongezewa miaka 15 ili afe kwenye ule uzee Mungu aliyousema. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake. Alipokwenda kuangalia mema aliyoyatenda Hezekia, akamwambia Isaya, rudi tena, rudi tena, rudi tena, gonga, rudi tena kwa Mungu wako, mwambie nimemuongezea siku, mwambie nimemuongezea siku, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake. Alipoliangalia neno lake alikuta kwamba kuna kweli ambayo nini Hezekia alitenda yaliyo mema. Anamkumbusha Mungu. Mungu anarudi kwenye torati yake, Mungu anarudi kwenye neno lake, anasema sawa, oh Hezekia, umesema sawa sawa na neno langu. Isaya rudi, Isaya rudi, mwambie, mwambie leo kuna watu watatoka hapa, yuko nabii anaambiwa rudi, mwambie, mwambie nimemwongezea siku. Anayeamini aseme amina. Anayeamini aseme amina. Ahadi za Mungu za kukubariki, za kukulani ziko kwenye neno. Yaani hata laana, sio laana itakuja hivi hivi, anaangalia neno lake. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14 anazungumzia habari ya baraka. Ukifanya 1, 2, 3 nitakubariki na hakuna atakayesimama mbele. Oh, nenda mstari wa 15 Isaya nini 28, nenda mstari wa 15 anasema na laana hizi, na laana pia zina kanuni yake. Mwambie mwenzio, na laana pia zina kanuni yake. Jamani, si ndio? Si nishasoma ile Kumbukumbu la Torati 1 mpaka 14 zinaeleza kanuni ya kubarikiwa. Maana Mungu analiangalia neno lake. Najua ni vibaya kuambiwa tu pokea pokea, wewe mjinga unapokea. Wewe hujasomea mambo ya usekretari, hujasomea mambo ya uhasibu, unakwenda unaandika barua ya uhasibu, hivi utaonekana chizi. Eti bwana nani? Wewe sio daktari. Eti nafasi za udaktari zimetoka. Na wewe una apply unasema hii na mimi ngoja ni apply. Hata hujapita darasa la udaktari. Mama Faraja hapo na hapo. Hivi si utaonekana ukapimwa na akili. Kwa hiyo laana zina kanuni yake na baraka zina kanuni yake. Mchungaji, mbona wewe hutuambii pokea baraka, pokea baraka? Utapokeaje baraka bila kanuni? Si sawa na kuandika barua unaomba uajiriwe kwenye udaktari wakati hata hujasoma udaktari wowote. Haya ndio mavuno. Haya ndio baraka zako. Haya maneno ninayokuambia hapa ndio baraka. Sema nini? Hezekia akamwambia Mungu, kumbuka. Hezekia alipigana vita wakati huo. Lile neno ambalo mmeliona, ngoja nikuonyeshe linavyoandikwa. Senakeribu. Linatamkwa Senakeribu. Nilipata shida na mke wangu. Sasa wengi tunalitamka isivyo, ili mradi tu na maana hiyo, basi unaweza tu Mungu akakusamehe ukaandika hivyo hivyo. Angalia, angalia linaandikwa nini? Senakeribu.
Senakeribu.
Sena
Senakeribu.
Kerubi, sio Senakeribu.
Yeah, ni Senakeribu.
Senakeribu. Senakeribu. Kiribu sio kerubi. Yaani pale kwenye I ni sisi tunaweka nini? U.
Ni Senakeribu.
Umesikia lilivyo gumu? Na wengi hatutamki hivyo, maana ulimi unagoma. Senakeribu. Sasa huyu mfalme ndio kipindi cha Hezekia anapopigana vita kuwakomboa wana wa Israeli, ambao huyu
Senakeribu.
Senakeribu.
Senakeribu. Senakeribu.
Yoyo Wafalme 18. Nenda kwenye mstari ule wa Biblia yangu ina vichwa, kwa hiyo imeandika kwamba Senakeribu avamia Yuda, aivamia Yuda. Sasa ngoja nikuonyeshe huo mstari. Usipoteze muda, tafuta mwenyewe 18 utaona jinsi Senakeribu hata alivyoandika waraka wa kumtukana Mungu. Huo waraka wa kumtukana Mungu utaupata.
Maandiko Wafalme wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa 13. Maandiko yanasema, ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru.
Umeliona? Basi ninajua kwamba mmesoma sana, kinachotakiwa ni ufunuo wa kuhubiri neno. Na huyu Senakeribu nimekosea.
Hivyo hivyo baba,
Nina shida kidogo kwa sababu ulimi, unajua ulimi ndio unatamka lugha. Senakeribu, sio keru, keri. Sawa, hapo umepata tiki. Nikikwambia tena baadaye useme kwa sababu umesoma, lazima utakosea. Wewe labda ukariri kutwa nzima, maana lazima hiyo ai itaondoka tu. Tusiende huko huko, tusiache, maana yake tunarekodiwa. Alafu ukienda usirekodi, utasema tuwasha.